Kwa majina anaitwa Godliving Samuel Kijave, ni mtiania katika kata ya Oltroto iliyoko katika jimbo la Arusha Magharibi, Arumeru Magharibi. Tulikuwa watu 8 tumetia nia katika kinyang'anyiro cha udiwani, lakini kwa bahati nzuri sijafanikiwa kuingia katika mchakato mzuri wa kupata nafasi ya kufika kwa wajumbe. Lakini vile vile sijaona kwamba ni tatizo, kwa sababu nafuatilia swala la mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi na taratibu za chama. Taratibu za chama zimefanya mchakato mzuri zaidi kama ilivyowapendeza, na wakatuletea watu ambao waliwafikisha kwa wajumbe. Sioni vibaya kuona kwamba sijafika katika kiwango hicho, lakini kutokana na taratibu na mifumo ya Chama cha Mapinduzi nafahamu kabisa kwamba wamefanya kama inavyostahili. Nimewapongeza wote waliopata nafasi hiyo, na vile vile niwatie moyo tu wale ambao majina yao hayakurudi, au wengine Waswahili wanasema wamekatwa majina. Mimi sisemi kukatwa majina, nasema tu kwamba nafasi haijapatikana kwa sababu chama chetu ni kikubwa sana. Kwa mfano tumepata watu waliotia nia watu 8, na kiukweli kabisa mimi nasema hawakutakiwa watu watatu. Tunachohitaji kwenye chama ni mtu mmoja tu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kupata nafasi nzuri kitaifa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi waliopewa ile nafasi ya kuweza kuwapendekeza watu, naamini kwamba walichokifanya ni sahihi kabisa kwa mustakabali mzima wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile mimi mwenyewe nipo tayari kwa ajili ya kutoa msaada wa karibu, ushirikiano wa karibu kwa yeyote ambaye amepata nafasi hiyo, kwa sababu sisi moja kwa ajili ya mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Niseme tu kwamba kama mtu yeyote anahisi kwamba kuna kuonewa, lakini sidhani kama kuonewa, maana baba yetu ni mmoja, ana watoto wengi sana, nafasi ni moja, mbunge nafasi ni moja, diwani nafasi ni moja, kati ya watu kundi kubwa la watu. Sitegemei kwamba watu wote wangepewa hiyo nafasi ya kuwa mbunge au kuwa diwani. Kwa hiyo kwa mawazo yangu ni lazima tu angepatikana mtu mmoja tu. Kwa mfano katika watu 8, huwezi kusema kwamba watu 8 wote tuingie kwenye nafasi moja. Shida kubwa ilikuwa ni nafasi moja tu ambaye nafikiri CCM imefanya yanayostahili kwa mujibu wa utaratibu waliopewa waliofanya hiyo kazi. Vile vile niwatie moyo tu wenzangu ambao hawakupata nafasi, maana sisemi kwamba wamekatwa majina, nasema hawakupata nafasi. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kukilea chama, tuendelee kukijenga chama, kwa sababu lengo letu ni kufikia katika malengo ya kuwapa Watanzania maendeleo. Nadhani kila mmoja ajue tu kwamba baba yetu ni mmoja na nafasi ni moja. Tuko watu 8, nafasi ilipatikana moja kama inavyostahili. Kwa maana hiyo ni vyema sana watu wawe wavumilivu. Kila mipango unaopanga ujue kabisa kwamba kuna mara nyingine kupata na hata kukosa. Niseme tu kwamba ndugu zangu popote mlipo ambao mmepata hiyo hali ya kutopata nafasi, msivunjike moyo. Tanzania ni ya kwetu, nasi tuko kwa ajili ya Watanzania. Vile vile nipende tu kusema kwamba pamoja na kwamba matokeo bado tunayatarajia, lakini ni vyema sana tuwe watu wavumilivu na wenye uwezo ule wa kukubali matokeo. Ndio. Na mpaka hapo niseme tu kwamba niwapongeze wajumbe. Asante. Watu waliofanikiwa kupata nafasi wanatakiwa wawe faraja kwa wale watu ambao hawakupata nafasi. Tabia za kubeza huwa zinaleta maumivu makali sana kwa watu ambao wamekosa nafasi. Na ninachotaka kusema tu kwamba Wewe kama ulikuwa umetia nia alafu kwa bahati nzuri umepata nafasi hiyo, uwe faraja kwa wenzako. Mara nyingi pendelea sana kumfariji mwenzako, isiwe wewe ukawa sababu ya mwenzako kuumia nafsi yake. Niseme tu kitu kimoja kwamba kukihama chama wala sio jambo jema sana, kwa sababu unakokwenda misingi ya kule hata saa nyingine si ajabu bado huijui. Afadhali kulipotoka kuna misingi unaielewa. Ni vyema sana mtu ukajipanga ukakaa kwa utulivu ili uwezi jua kwamba nini kitatokea, kwa sababu usije ukawa kama mtu ambaye unahama nyumbani kwenu unakwenda kwa mjomba au kwa shangazi. Kule unapokwenda kule kuna mambo mengi vile vile ambapo yanaweza kuletea hata baadaye kuja kuwaza baadaye kwamba umeondoka kwenda sehemu nyingine kwa mkopo au umeenda kwa shangazi tu kwa sababu tu hujapata nafasi. Nachotaka kusema ni kwamba kuna mara nyingine watu ambao walikuwa watulivu sana wameweza kufanikiwa, maana uvumilivu ni jambo jema. Kutokana na kuhama wala sio sababu yoyote ya msingi na wala hakitakujenga. Sana sana tu utakuwa umetengeneza kitu kama kuto kujiamini. Na kingine kuhusu kuhama kwako kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, tunahisi kwamba wewe ni mtu ambaye hujakomaa kisiasa, au unaweza nikasema kwa upande mwingine sio mwanachama halisi. Maana ungekuwa mwanachama halisi ungejua kwamba nini kinahitajika kwenye chama na maendeleo yanaletwa vipi kuwafikia wananchi. Kwa hiyo ukihama chama sio kwamba wewe unaenda kutengeneza maendeleo. Ni chanzo cha utaratibu ambao wala sio mzuri sana, wala huwezi kumpa mtu yoyote faida. Mara utakwenda kule utakutana na utakayokutana nayo, baadaye utarudi utasema kwamba nilikuwa kule kwa mkopo. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akitamka kabisa live kwamba yeye alikuwa sehemu fulani kwa mkopo. Lakini nadhani kwamba watu wanatakiwa wawe wakomavu. Wawe wakomavu, sio kitu kidogo tu umepotea. Baba ameshindwa kukuhudumia kwa siku chache na ulishapata huduma za kutosha ndani ya CCM. Sasa nakushangaa sasa unapomkana baba yako. Ni jambo jema sana ukawa mvumilivu, ukawa mstahimilivu. Nakumbuka kuna mtu mmoja namkumbuka sana anaitwa Ali Hapi. Ali Hapi nafikiri aliwahi kuwa nje kidogo kwa muda mrefu, maana haya madaraka ujue yapo leo kesho hayapo. Lakini nafikiri muda si mrefu nikashangaa tu Ali Hapi amerudi kwenye CCM vizuri, na ni kwa sababu ya uvumilivu na utulivu. Ndio mtu ambaye namkumbuka vizuri na waga nimekuwa nikifikiria sana alikuwa waga wapi mpaka nilipokuja kumsikia tena amerudi kwenye CCM. Hao ndio makada tunaowatarajia kwamba tuwaone. Hata na nyinyi ambao mnaona kwamba kuna maumivu, hebu kuwa mvumilivu. Kwa mvumilivu, maana iko siku lolote linaweza likatokea, kwa sababu Tanzania ni ya kwako, Tanzania ni ya kwetu. Asante. Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wawe na ile hali ya kuipenda kwanza chama kabisa, kujua kwamba nini malengo ya chama, taratibu wa chama ukoje, ili tuweze kuwapa viongozi wetu kura za kutosha. Na wajitahidi sana kama wajumbe kufuatilia ni wapi tunaweza tukapata kura za kishindo zaidi tuweze kushinda. Tunatamani sana tuwe washindi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo wajumbe popote mlipo, hakikisheni kabisa kwamba mnafanya mambo mema ya kuweza kuleta kura nyingi kwa CCM. Popote ulipo mjumbe, pambana kuhakikisha kwamba CCM inashinda kwa kishindo bila kupepesa macho. Ingia kwa kila mahali. Jitihada zenu ndio zitakazosababisha Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Kama mlivyoletewa watu pale, mmewapa kura za kutosha, vile vile kura za kutosha kwa CCM. Hakikisheni mnaingia kila mahali kwenye ngome za wenzetu kuhakikisha kabisa kwamba tunazivunja na kuhakikisha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinaibuka kidedea. Kura nyingi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kura nyingi kwa diwani atakayekuja hivi sasa, hivi karibuni, kura nyingi kwa mbunge atakayekuja. Tuvunje makundi, maana naamini kwamba kila mtiania alikuwa na kundi lake. Sasa kundi limebaki moja tu, kundi la CCM na mwana CCM atakayepeperusha bendera yetu. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kipate kura nyingi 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 zaidi. Kuhusu uongozi wa Rais Samia na upongeza sana sana. Tunaona maendeleo yanayofanyika, tunaona michakato mingi ikifanyika na kufanikiwa. Kwa hiyo natamani sana ni waase wa Tanzania popote ulipo, hakikisha tiki yako kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tumpe kura za kutosha za kusukwasukwa ili tuweze kuyaendeleza yale mambo machache yaliyokuwa yamebaki ili tuweze kufikia lengo kuu la maendeleo ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mwisho kabisa niwatakie Watanzania uchaguzi uliojaa amani, furaha, upendo. Watu tupendane kwa ajili ya mustakabali mzima wa taifa letu. Uchaguzi uwe wa amani na Watanzania wote tuhakikishe kwamba kura zote tunaipa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ndio mlezi mkuu wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Mi binafsi yangu Godliving Samuel Kijave, niliyekuwa mtiania katika kata ya Oltroto, nimeitumikia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwanajeshi kwa muda wa miaka takriban 35. Kwa hiyo ni mwanajeshi mstaafu ninayeipenda Jamhuri yangu ya Muungano wa Tanzania na serikali kuu. Nafurahi sana nikisikia tumeshinda kwa kishindo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee na kura zote ni kwa CCM. Asanteni.